Sisi ndio tutabadilisha East Town, Nakuru East Town iwe mahali petu pote na ikuwe mahali ambapo ni clean, mahali ambapo nafasi za kazi ziko. Hatutaki kusikia mambo ya uhalifu, vijana wanaingia kwa uhalifu sababu hawana kazi. Tuta create employment pamoja na hawa. Naitwa Bernard Gitau Kimani Nguruna. Mimi nang'ang'ania kiti hiki cha ubunge cha Nakuru East Town, na leo tumekuja hapa Kivumbini ili kusupport kikundi hiki cha Eco Green katika mradi huu wao wa recycling. Hii ni moja ya project nimekuwa nikiongea mara mingi, jinsi ya kusimama na vijana wetu, sababu nafasi za kazi ni ndogo sana ama ni chache sana. Kwa hivyo point yangu hapa ni kuencourage all the other youths waanze kitu kama hii, which will come on board kuassist. Leo tumekuja na mabati ili ukiangalia nyumba hii haina mabati juu, na tukasema tutakuja tusimame na hawa ili wakiendelea na kazi yao hapa hawatakuwa wakinyeshewa. Na and I want to encourage even the other youths to do the same things in their respective areas so that when we come on board we are able to see them in a group and assist them. Katika manifesto yangu, katika mwaka wa after 2027 nikishachaguliwa, itakuwa ni kuempower vijana, that is women and youth and people with disabilities. I am a business person na najua, I know watu wengi hapa hawana kazi, vijana wetu hawana kazi. I have a plan and I have a vision that we are going to carry together with the youths, how we are going to create employment and work with them this journey. Yangu haitakuwa tu mambo ya kuambia kutakuwa hivi ama kutakuwa vile. After I am elected, that will be my first priority. Kumaliza uhalifu na kuempower vijana wetu wawe na ajira, wawe na kazi ya kufanya on daily basis. Ya pili, miradi yetu yote ya CDF katika constituency hii yetu itakuwa ikifanywa na wana youth na wamama na watu ambao wako na disability. Kwa hivyo my vision is very clear where I'm starting and where I'm heading. Na ningetaka kuencourage vijana hawa, sisi ndio tutabadilisha East Town, Nakuru East Town iwe mahali petu pote na ikuwe mahali ambapo ni clean, mahali ambapo nafasi za kazi ziko. Hatutaki kusikia mambo ya uhalifu, vijana wanaingia kwa uhalifu sababu hawana kazi. Tuta create employment pamoja na hawa. It is possible, mahali kwingine kumefanyika na it is possible to create employment makazi, sababu mahali ya kuajiriwa ni pachache sana. We don't have new industries that are coming up. So I want to encourage the youths what they are doing. We will continue to support them. Na leo hata vile mambo tumekuja nayo, maybe watakama na kitu ingine, we will still stand with them, not only them, hata na vijana wengine, to show them this is the right way to follow. Kwa hivyo mimi nataka kwa hiyo kwa manifesto yangu ya kwanza ni mambo ya employment, mambo ya education. Mambo ya education inaingia na mambo ya innovations kama vile wanafanya. Tukiingia pale, we can even get a group of 30 or 50 students, tuwapeleka technical colleges, wafundishwe, wakuwe na teknolojia mpya ambazo zinatumika saa hii to do innovative things. Kwa hivyo vijana, you have a future man. Not only a man, but a man of God and a man with a vision will carry everybody on board mpaka hii town yetu ibadilike. We want to change the political landscape of this county and bring it into order, iwe mahali ambapo even foreign investors will be able to come here and say surely hapa kumebadilika. Kwa hivyo mimi niko na nyinyi, I want to stand with you and walk this journey. Vijana mkiwa hapa nyuma yangu, sijui kama mnanisikiza. Ninataka hii injili ienee kwa vijana. Mimi ni mjumbe ambaye sijipendi. I want to work with you journey hii and I believe si mtanipea support. Mnipee support. Ambieni wale vijana saa hii we are not looking at, hatuangalii mambo ya chama, tunaangalia the individual person, nani atatembea na nyinyi, nani maono yake inaonekana ni yasiyo ya uongo, ni ya ukweli, mtu ambaye mkinihitaji, I am there.
What kind of leader do you want? The kind of leader utamuona, mtu hujulikana na nini? Na matunda yake. Look at the fruit. Look at the person where he is standing and where he is heading. Pesa ikiletwa ya wanasiasa, nyinyi kuleni, lakini mjue msiuze kura yenu, msiuze urithi wenu, ambapo mtaona hiyo mtu after 5 years. Si ni kweli? Mimi katika kiti hiki nitawajibika. I will be honest and transparent. Na hiyo nimesema, na maisha yangu mnaisoma. Muende msome kama mahali mmeshasikia Nguruna akiwa na dosari na scandal, hakuna. I am a business person, na mimi nataka wengine wenu ambao hamtapata nafasi ya kuajiriwa, tutembee na nyinyi katika ulimwengu wa biashara na tu create employment pamoja na nyinyi, ili wewe ukiamka asubuhi you are able kuenda mahali na jioni uende nyumbani na kitu. Kwa hivyo mimi nafurahi kukuja hapa siku ya leo, na ningetaka sasa mabati itolewe hapa tu hand over kwa hii group. Wakuja hapa, nani mtoe hiyo mabati.
Kwa majina naitwa Njoroge Njuhi na tunafurahia sana kama team Nguruna nikiwa na wenzangu hapa ambao tumekuja ili tuweze kwa sababu tumekuja na mheshimiwa wetu Bernard Nguruna ambaye amekuja hata kupatia support vijana wetu, kwa sababu maisha ambayo tunajua ni kwamba saizi youth ndio kila kitu katika nchi yetu, na amesema lazima akuje hapa licha ya kwamba alikuwa na mambo mingi, lakini amesema lazima akuje aweze kusupport hawa vijana wetu, kwa sababu hawa vijana wetu wanafanya kazi nzuri, na kazi ambayo wanafanya ni kazi ya kwenda wanachukua takataka na pia wanafanya mambo mengi mazuri sana, hata recycling pia wanaweza kufanya. So ndio kusudi akasema lazima akuje aweze kuwapatia support ili ya kwamba hawa vijana waweze kujiinua kimaisha, waweze kujimudu, waweze kulisha familia zao na ili familia ziweze kusimama. So kwa hivyo ndiposa tumekuja na hii team ili tuone ya kwamba maisha ya vijana hapa imeweza kuinuka. Pia amesema pia ataweza kushika hata wamama na hata wale watoto ambao wako katika hiki kijiji, ataweza kushikanisha hao wote kwa sababu yeye anataka kusimama na kila mtu katika mahali hapa.
My name's Mercy, and it will ever remain to be Mercy. I'm the patron of Forest Youth Group together with Eco Green Youth. So for us is to thank Mr. Nguruna. You have seen a need and you have rose up to that step and assisted the youth. We were here, some leaders have been here, but they have never consulted the youths of Phase 2, Kaloleni C, and what they need. We have been crying for help, but the ignorance in them has never afforded them to listen to our cries. One thing is that hii shelter ukitutengenezea, vijana wetu wameibiwa hizi ma scraps. Tukiokota tukiweka, tunakuja asubuhi tunapata hakuna. Na ni pesa. Hao vijana hatutaenda kutafuta kazi mahali pengine. Hiyo ni kitu yenye wakae wakijua. Sisi wenyewe tumeshajitengenezea kazi na hapo ndio tutakulia. Na wale wenye wametoka form 4, we are still recruiting them to the youth groups ndio watoke kwa drugs. And we are doing the best thing that we can to improve the security of our area. Our area's security starts with us. Na vijana wakikuwa empowered, the insecurity inaisha. Mr. Nguruna, we say thank you once again and may God bless you. I'm sure we are going to work together in this journey. Vijana wameona kitu yenye umewafanyia. Me with my youth tunajua tuko na hall yetu pale juu na tukaona pia hawa ni mandugu zetu wasaidike.
Majina ni Dennis Kayana Nkonga. I'm a co-patron of this youth group, Eco Green Youth Group. A brief history, the group ilianzishwa around 2020. It's been in existence for 5 years with the purpose here to keep the youth around this estate of Kaloleni C and Phase 2, to engage them in productive activities such as garbage collection, recycling, and arts and crafts. There was a need, as you can see our hall, there was a need for some repairs and for some renovation here. We approached Honorable Nguruna, and his response has been positive. We are grateful for that. The youth group, apart from the activities of empowerment that we partake in, they also do security. They also keep the security of the estate within the residence where they reside. Vijana wengi wenye kwa youth group, 90, 95% they are from this area of Kaloleni C and Phase 2. So they are the ones who even keep the security of the Of the mtaa safe. They are the ones who maintain the security of the hood. With the initiative ya kuletea mabati hapa, it will go a long way into improving the structure. The structure is pretty recent, imejengwa recently. So it acts as an office, it acts as a storage facility. As my patron here has said, kumekuwa na hiyo shida ya they store here because of the purpose recycling, recycle plastic. When we store plastic here, zinaibiwa. So with the vile Mheshimiwa Nguruna ametuletea mabati hapa hivi, the structure itakuwa more safe, Maximum security for the na itakuwa like a storage facility for the youth group.
Maximum.
We are very grateful, Mheshimiwa Nguruna, na tunakukaribisha tena for in our youth group. We expect to see more of you and you'll most definitely see more of us. Vile umetushikilia hivi is the same way tutakushikilia. Hao vijana, they are very truthful, they are very honest, hata kuachilia. We are with you, sir. Tunashukuru sana.
Kwa majina naitwa Byron Ounza, chairman wa Eco Green Youth Group Nakuru Kivumbini Ward. Si ndo group yenye huwa tunafanya garbage collection na tuna clean environment kama community pia. Huwa tunafanya pia recycling ya garbage yenye tunaweza recycle. Na leo tuko na mheshimiwa wetu Honorable Nguruna. Tumemkaribisha kwetu leo, amekuja kututembelea. Na pia amekuja kututembelea kama group, kutuona, kutusupport pia na projects zetu. Karibu.
Asante.
Wapi chairman? Sasa wacha salimie mheshimiwa. Piga makofi. Kazi nzuri hiyo. Mheshimiwa, asante kwa kazi nzuri kuweza kusaidia vijana. Sasa wekeni mahali vizuri.